Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza Young Africans, Yanga Afrika kwa kuonyesha mchezo mzuri sana kwa jinsi ambavyo leo wamecheza. Kwa kweli hakuna ambaye alitegemea kwamba Young Africans wangeweza kupata matokeo leo, lakini kubwa zaidi tuwapongeze Yanga hususan kwa kile ambacho wamekionyesha. Wameonyesha ukomavu wao kwamba ni klabu ya namna gani, lakini ni klabu yenye quality ya kiasi gani ambayo inatokea katika nchi ya Tanzania. Nianze kuchambua mchezo moja kwa moja kwa dakika chache hizi ambazo tutazungumza. KilichoIokoa Yanga leo ni namna tu ambavyo yenyewe ilikuwa inajua kwamba itakapopoteza ule mchezo kati yao na TP Mazembe ni wazi watakuwa katika mazingira magumu sana ya kuweza kusogea katika hatua ya robo fainali, na ndio maana unaona kipindi cha kwanza Cheki Fofana anafunga bao ambalo liliwafanya Young Africans kwenda mapumziko wakiwa wamefungwa bao 1-0, lakini unaona kipindi cha pili TP Mazembe wanaonekana hawana quality hiyo ambayo kama tulizungumza na hata kwenye posti ya chini nilivyoeleza hapo, nimezungumza kwamba kwa kiasi kikubwa TP Mazembe sio bora kama ile ambayo ilifungwa na Yanga katika ule msimu uliopita. Ndio maana unaona msimu huu wanasuasua hata kupata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani pia. Lakini yote kwa yote Young Africans imecheza vizuri sana. Tumpongeze sana Sidi Ramovic kwa namna ambavyo ameuongoza mchezo huu ama ameifanya Young Africans kupata angalau alama moja, ambayo sasa mara baada ya kupata alama moja hii inafufua matumaini makubwa sana kwa kuweza kusogea hatua ya robo fainali, kwa sababu mchezo utakaojirejea ama mchezo wa marejeo utapigwa kwa Mkapa Dar es Salaam. Wanarudi nao hawa wa TP Mazembe ambao leo walikuwa wanaonekana wanajidondosha kwa muda mwingi, wanapoteza muda kwa muda mwingi. Ukiangalia golikipa wao kwa muda mrefu sana alikuwa akicheza tu mpira akiguswa kidogo na garagara kiasi kwamba mgonjwa yupo kitandani ama hospitali fulani, lakini ilikuwa ni mbinu ya kimchezo kwamba wao wajivunie alama tatu ambazo wangezipata kama tu wangeweza kuifunga Young Africans angalau bao 1-0. Lakini yote kwa yote Lamine Ndiaye kocha wa TP Mazembe ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe sasa hivi si ya kucheza mchezo ambao imecheza leo. Kama umepata nafasi karibia nne ambazo wangeweza kuamua mchezo, lakini TP Mazembe hawajaweza kuamua mchezo kwa nafasi takribani nne ambazo walizipata. Ukiangalia Cheki Fofana pamoja na kufunga bao la kichwa kwa dakika kumradhi, kwa dakika zile 45 za kipindi cha kwanza, lakini unaona pia hata kipindi cha pili kuna nafasi alikuwa anazipata nyingi tu, lakini badala ya kufunga anatembea na ile mikasi ambayo kwa muda mrefu sana ameikosti TP Mazembe kuweza kupata matokeo. Ukiangalia kuna wakati alipata nafasi ambayo alikuwa anamtizama golikipa wa Young Africans, lakini akashindwa kuweza kuscore goal na mwisho wa siku anadondoka ama anatoa nje mpira. Ana mikasi mingi, ameathirika sana na Cristiano Ronaldo ambaye Ronaldo kwa kiasi kikubwa pamoja na mikasi yake mingi ambayo alikuwa anaifanya, ila alikuwa anaiwezesha timu yake wakati wakiwa Manchester United ndio alikuwa na mikasi mingi ambayo ilikuwa inaongoza, lakini huyu Cheki Fofana amekuwa na mikasi mingi ambayo haina faida kwa klabu yake, na ndio maana unaona sasa amefanya vibaya sana na kufanya mchezo huu kuondoka kwa sare ya bao 1-1. Lakini vile vile pia Johnson Hatibu, yule ambaye namba 4 mgongoni, watu walikuwa wanamuona jinsi ambavyo alikuwa anacheza, amejitahidi sana kwa kiasi fulani, na Oscar Kibwiti upande wa kulia huku alikuwa anajaribu kukimbiza kwa kiasi kingi, lakini mwisho wa siku kwa asilimia kubwa dimba la katikati pale tumpongeze sana pia Zemanga Soze, Zemanga huyu Shoze ambaye alikuwa anaonekana pia ana quality fulani ambayo, na huyu alikuwa hajaanza mchezo, alitokea sabu, alitokea bench, lakini mara baada ya kuingia alimdhibiti kwa kiasi kikubwa Khalid Aucho mpaka kipindi cha pili. Sasa unaona Sidi Ramovic alipofanya sabu, alipomuingiza Clement Mzize mara baada ya kutoka Kennedy Msonda, mara baada ya pia kutoka Mudathiri Yahya Abbas, anamuingiza pia Clatous Chota Chama, ametolewa Maxi Mpia Nzengeli hapo. Unaona sasa akiingia pia Prince Dube, sabu zake hizi zilionekana kwenda kuifanya Young Africans kuwa na mipira ambayo inatulia pale mbele kwa kiasi kikubwa, wanatulia katika pasi zao za mwisho, na hata tuseme kama dakika zingeendelea kwa asilimia kubwa ni hakika kabisa Young Africans ilikuwa na matokeo mazuri zaidi ya hili bao moja ambalo wamelipata na kupata sare ya bao 1-1, kwa sababu unaona utulivu wa Clatous Chota Chama pale mbele, lakini pia anaingia Stephane Aziz Ki ambaye naye kwa asilimia kubwa ni mtu ambaye anajulikana barani Afrika.
Kwamba ukimwachia nafasi anakufunga, apotezi muda, yeye kai na mpira mguuni, anakokota, anafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni asilimia kubwa sana Young Africans kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi kwa leo, kama dakika zingeongezwa. Ukiangalia dakika za lala salama kabisa za nyongeza, Young Africans Prince Dube anafanya kweli kile ambacho mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wana ugumu kidogo kukipata ama kukishuhudia. Prince Dube mwanamfalme sasa leo amedhihirisha kwamba yeye ni mwanamfalme, na ndio maana unaona amefunga. Mara baada ya kufunga anaenda anapiga magoti, analia, anachutama, ana huzuni nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Prince Dube, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amemsaidia na leo ameweza kuscore goli muhimu sana. Niseme hili ni goli muhimu sana ambalo Young Africans ilikuwa inalihitaji ili kuweza kuwarejesha mchezoni kwa mchezo ambao utakuja kupigwa kwa Mkapa Dar es Salaam, kwa sababu watakapopiga huo mchezo wakimfunga tu TP Mazembe, maanake wanakuwa na alama 4. Kwa alama 4 zinafufua matumaini mapya tena za kwenda kusogea robo finali kama watashinda pia michezo yao mingine. Kwa hiyo kwa uchache nimekuletea hizi kutokana na wakati, kama vile ambavyo unaona muda unazama sana, tuko barabarani, lakini yote kwa yote tupongeze sana Young Africans. Leo imecheza vizuri sana, imeonyesha ni klabu dume kwa namna gani ambayo inatokea Afrika Mashariki, wameiheshimisha Tanzania. Kila la heri Young Africans katika michezo mingine ambayo itakuwa ikifuata. Asante.